بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طيب، والشاهد منها أن الله جمع فيها فيما وصف وسمى به نفسه بين النفي والإثبات. Hisa iliyopita ilikuwa ikielezea sharhi ya wama wasafa bihi nafsahu fi a'zami aya fi kitabihi, ikaelezea darsa sharhi ya Ayatul Kursi. Tukafikia hapa washahidu minha, ushahidi katika aya hiyo Ayatul Kursi, anna Allah jamaa fiha fima wasafa wasamma bihi nafsahu baina an-nafi wal ithbat. Allah amekusanya katika aya hiyo sifa aliyoisifu na akaitajia majina aliyoitajia nafsi yake, akakusanya baina an-nafi wal ithbat, baina ya kukanusha na kuthibitisha. Faqad tadhammanat ithbata sifati al-kamal wa nafya an-naqsi 'anillah. Aya hiyo imekusanya kuthibitisha sifa za ukamilifu za Allah na kukanusha upungufu kwa Allah. Aya hiyo Ayatul Kursi tadhammanat ithbata sifati al-kamal wa nafya an-naqsi 'anillah. Aya hiyo imekusanya uthibitisho wa sifa za ukamilifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkanushia upungufu Allah. Fa fi qawlihi Allahu la ilaha illa hu nafyu al-ilahiyyati amma siwaha wa ithbatuha lahu. Neno hili Allahu la ilaha illa hu, Allah hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Neno hili limekanusha uungu kwa asiyekuwa yeye Allah na kuuthibitisha uungu huo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wa fi qawlihi al-hayyul qayyum ithbatu al-hayati wal-qawmiyyati lahu. Katika neno hili al-hayyul qayyum ni uthibitisho wa uhai na usimamizi wa mambo ya viumbe vyake uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumthibitishia Allah uhai na kumthibitishia usimamizi wa mambo ya waja wake pia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi qawlihi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpati kusinzia wala kulala. Nafyu sina wan naumi anhu, hii ni kukanusha kusinzia na kulala, kumkanushia Allah kusinzia na kulala, kwamba Allah hana kusinzia wala hana kulala. Wa fi qawlihi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake yeye vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Ithbatu mulkiyatihi alkamila lilalamin alulwi wassufli, ni kuthibitisha ufalme wake kamili kwa viumbe vyote, viumbe vya juu na viumbe vya chini. Wa fi qawlihi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, nafyu ash-shafa'ati 'indahu bighairi idhnihi. Neno lake nani ambaye ataomba shafaa kwake isipokuwa kwa idhni yake. Neno hili kuna nafyu shafaati indahu bighairi idhnihi, kukanusha shafaa kwake bila idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala, likamali adhamatihi wa ghinau an khalqihi, kwa ukamilifu wa utukufu wake na kujitosheleza kwake na viumbe vyake. Wa fi qawlihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ithbatu kamali ilmihi bikulli shay'in madhiyan au mustaqbala. Neno lake hili anajua vilivyo mbele yao na vilivyo nyuma yao, ni kuthibitisha ukamilifu wa ujuzi wake, ukamilifu wa ujuzi wake, ujuzi wake wa kila kitu kilichopita na kijacho. Wa fi qawlihi wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, wala halimzunguki yeye jambo lolote katika ujuzi wake illa bima shaa, isipokuwa atakachotaka yeye mwenyewe.
Hadha bayanu hajati lkhalqi ilayhi, ni kuweka wazi mahitaji ya viumbe kwake. Wa ithbatu ghinahu anhum, na kuthibitisha kujitosheleza kwake na viumbe vyake. Allah hahitaji viumbe vyake chochote. Allah hahitaji kiumbe chochote katika viumbe vyake, viumbe ndivyo vinavyohitajia. Kwa hiyo bayanu hajati lkhalqi ilayhi ni kuweka wazi mahitaji ya viumbe kwake, viumbe vyote vinamhitajia yeye, na kuthibitisha kutohitaji kwake yeye kwa hivyo viumbe vyake. Wa fi qawlihi wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, kursi yake imeenea mbingu na ardhi. Hadha ithbatu kursiyihi wa ithbatu kamali adhamatihi wa jalalatihi, ni kuthibitisha kursi yake na pia kuthibitisha ukamilifu wa utukufu wake na ukubwa wake. Wa sigharul makhluqati binisbati ilayhi, na udogo wa viumbe vyote, udogo wa viumbe vyote binisbati ilayhi, kwa kumnasibia yeye, kuilinganisha na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe vyote ni vidogo, yeye ndiye mkubwa kuliko viumbe vyake vyote. Wa fi qawlihi wala yauduhu hifdhuhuma nafyu al-ajzi wat-ta'bi anhu subhanahu. Wala yauduhu hifdhuhuma, wala haiwi uzito kwake kuhifadhi hizo mbingu na ardhi na vilivyo ndani yake. Wala yauduhu hifdhuhuma, haiwi uzito kwa Allah kuvihifadhi mbingu na ardhi na vilivyo ndani yake. Hii ni nafyul ajzi wat-ta'bi anhu subhanahu, ni kumkanushia ajzi kushindwa, pia kumkanushia kuchoka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi qawlihi wa huwa al-aliyyu al-azim, na yeye yuko juu na yeye ni mtukufu. Ithbatul uluwi wal azamati lahu subhanahu, ni kuuthibitisha ujuu na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii imekusanya hizo. Allah subhanahu wa ta'ala jamaa fima wasafa wasamma bihi nafsahu baina an-nafi wal ithbat. Wa qawlu al-musannif rahimahullah, walihadha kana man qaraa hadhihi al-aya fi layla lam yanzil alayhi, hakadha lam yanzil, la yazalu, ha? Lam yazal, aywa. Walihadha kana man qaraa hadhihi al-aya fi layla lam yazal alayhi min Allahi hafidh. Futeni hiyo nuni hapo, nun ni makosa. Walihadha kana man qaraa hadhihi al-aya fi layla lam yazal alayhi min Allahi hafidhun wala yaqrubuhu shaytanun hatta yusbih. Kwa hiyo atakayesoma aya hii usiku wowote, lam yazal alayhi min Allahi hafidh, ataendelea kuwa na mwenye kumuhifadhi kutoka kwa Allah. Malaika kutoka kwa Allah atamuhifadhi mwenye kusoma aya hii kila usiku. Lam yazal alayhi min Allahi hafidh wala yaqrubuhu shaytanun hatta yusbih, wala shetani hawi karibu na mtu huyo mpaka asubuhi. Anayesoma Ayatul Kursi, ni sunna kusoma Ayatul Kursi kabla mtu hajalala. Kwa hiyo jaza yake na malipo haya yake ni haya, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamletea malaika mtu huyo aliyesoma na kumuhifadhi mtu huyo, na shetani hamkurubii mtu huyo aliyesoma aya hii hata yusbiha, mpaka asubuhi. يقول الشيخ الفوزان: يشير إلى ما رواه البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه وفيه: إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم حتى تختم الآية. Ukienda katika kitanda chako soma Ayatul Kursi hii, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, mpaka umalize aya hii. Ni aya moja tu. Fa innaka lan yazala alayka min Allahi hafidh, kwani wewe ataendelea kuwa mwenye kukuhifadhi kutoka kwa Allah.
Ataendelea kuwa na wewe mwenye kukuhifadhi malaika kutoka kwa Allah. Wala yaqrubuka shaytanun hatta tusbih, wala shetani hawi karibu na wewe mpaka ufike asubuhi. Shetani yuko mbali na wewe kwa sababu ya kusoma Ayatul Kursi. Alhaditha qala washaitanu yutlaqu ala kulli mutamarridin atin min aljinni wal ins, shetani huitwa kila mwenye kibri. Yutlaqu ala kulli mutamarrid, kila mwenye kibri, atin dhalim, min aljinni wal insi, katika majini na watu. Min shatana idha ba'uda, shaitan, neno shaitan linatokana na fi'li shatana, idha ba'uda, akiwa mbali. Summiya bidhalik, shetani ameitwa jina hilo libu'dihi min rahmatillah, kwa kuwa mbali kwake na rehma ya Allah. Au min shata yashitu idha ishtadda, au neno shaitan linatokana na neno shata, fi'li shata yashitu idha ishtadda, akizidi uovu wake. Kwa Ayatul Kursi ni sunna kila mtu kuisoma kabla hajalala kwa ajili ya jaza hii na malipo haya makubwa, kwamba shetani anakuwa mbali na wewe na pia kuna malaika maalumu anakuja kukuhifadhi mpaka asubuhi. Malaika anatoka kwa Allah anamuhifadhi huyo aliyesoma Ayatul Kursi. Lakini bahati mbaya sisi bahati mbaya hiyo Ayatul Kursi aya moja pia mtu aona uzito kuisoma aya moja tu kabla ya kulala, na unalipwa malipo haya ya kuhifadhiwa na malaika. Lakini pia hatusomi, tuna haraka haraka ya mambo yetu. Si haraka hiyo ya nini? Hakuna haja ya haraka. Kulala pia kwataka haraka haraka hiyo, huwezi kusoma hata aya moja ya Ayatul Kursi. Kwa hiyo ni sunna kuisoma aya hii Ayatul Kursi. Aljamu baina uluwihi wa qurbihi wa azaliyatihi wa abadiyatihi, kujumuisha baina ya ujuu wake Allah subhanahu wa ta'ala na ukaribu wake, yuko juu na yuko karibu. Idhan aljamu baina uluwihi wa qurbihi wa azaliyatihi wa abadiyatihi, na utangu wake na pia umilele wake, kwamba Allah ni wa milele, Allah ni wa tangu. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim, yeye ndiye wa mwanzo, yeye ndiye wa mwisho, yeye ndiyo dhahir aliyedhihiri, yeye ndiyo batin. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye ni mjuzi wa kila kitu. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: قوله هو الأول والآخر، الآية هذه الآية الكريمة قد فسرها النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه مسلم. Aya hii tukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifasiri katika hadithi aliyoipokea alimamu Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam qala: Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay. Mtume ameifasiri aya hiyo kwa hadithi hii: e Mola wangu wa haki, wewe ndiye wa mwanzo, falaisa qablaka shay, hakuna kitu chochote kabla yako, wewe ndiye wa mwanzo. Falaisa qablaka shay'un, hakuna kitu chochote kabla yako. Wa anta al-akhir, na wewe ndiye wa mwisho. Falaisa ba'daka shay, hakuna kitu chochote baada yako. Wa anta dhahir, na wewe ndio dhahir. Falaisa fawqaka shay'un, hakuna kitu chochote juu yako. Wa anta albatin falaisa dunaka shay, na wewe ndio batin, hakuna chini yako kitu chochote. Idhan faqad fassara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-asma' al-arba'a bihadha at-tafsir al-mukhtasar al-wadih. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametafsiri majina haya manne ya Allah kwa tafsiri hii fupi iliyo wazi. Wa fi hadhihi al-asma' al-mubaraka ihatatuhu subhanahu min kulli wajhin, na katika majina haya manne mubaraka yenye kubarikiwa kuna ujuzi wake Na kuzungukia kwake Allah subhanahu wa ta'ala kila upande. Ihatatuhu subhanahu min kulli wajhin. Fa fi ismihi al-awwal wal-akhir ihatatuhu az-zamaniyya, katika jina lake al-awwal huwa al-awwal wal-akhir, katika jina lake hili al-awwal wal-akhir ihatatuhu az-zamaniyya, kuna ujuzi wake wa tangu zamani. Ihatatuhu az-zamaniya, ujuzi wake wenye kuzungukia kila kitu tangu zamani. Wa fi ismihi adh-dhahiri wal-batin ihatatuhu al-makaniyya, na katika majina yake haya mawili adh-dhahir wal-batin kuna ujuzi wake wa kila mahali. Ihatatuhu al-makaniyya, ujuzi wake unaozungukia kila mahali. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, fahadhihi al-asma'u al-arba'a mutaqabila, majina haya manne ya Allah yanakabiliana. Ismani liazaliyatihi wa abadiyatihi subhanahu, wasmani liuluwihi wa qurbihi. Majina mawili ni ya azali yake, ni ya azali yake, yani utangu wake na tangu zamani, wa abadiyatihi subhanahu wa ta'ala, na ya umilele wake. Majina haya mawili liazaliyatihi wa abadiyatihi, huwa al-awwalu wal-akhir. Wasmani liuluwihi wa qurbihi, na majina mawili mengine wadhahir walbatin, haya ni ya ujuu wake na ukaribu wake. Qala fa awwaliyatuhu subhanahu sabiqatun ala awwaliyati kulli ma siwahu. Awwaliyatuhu yani umwanzo wake subhanahu wa ta'ala umetangulia umwanzo wa kila kisichokuwa yeye. Fa awwaliyatuhu subhanahu sabiqatun ala awwaliyati kulli ma siwa, umwanzo wake Allah subhanahu wa ta'ala umetangulia umwanzo wa kila kisichokuwa yeye. Hakuna kilicho mwanzo kilichomtangulia Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo wa mwanzo, hakuna kabla yake kitu kingine. Wa akhiriyatuhu subhanahu thabitatun ba'da akhiriyati kulli ma siwa, na umwisho wake Allah ni wenye kuthubutu baada ya umwisho wa kila kisichokuwa yeye. Idhan fa awwaliyatuhu sabquhu likulli shay'in wa akhiriyatuhu baqa'uhu ba'da kulli shay. Umwanzo wake Allah ni kutangulia kwake kila kitu, Allah amekitangulia kila kitu. Wa akhiriyatuhu, na umwisho wake, baqa'uhu ba'da kulli shay'in, ni kubakia kwake Allah baada ya kila kitu. Hakuna kitakachobakia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fa awwaliyatuhu sabquhu likulli shay'in, umwanzo wake ni utangulio wake wa kila kitu. Wa akhiriyatuhu baqa'uhu ba'da kulli shay, umwisho wake ni kubakia kwake baada ya kila kitu. Wa dhahiriyatuhu fawqiyatuhu wa uluwuhu ala kulli shay, dhahiria yake ni ujuu wake, Ujuu wake Allah juu ya kila kitu, hakuna kilicho juu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni yeye ndiyo juu ya kila kitu. Fawqiyatuhu wa uluwuhu ala kulli shay. Wa maana dhuhuri yaqtadhi al-uluwa, hasa hii maana dhuhur ina hukumu na kutaka ulu, kwamba yuko juu. Wa dhahiru shay'i ma ala minhu, anafasiri hii neno wa dhahiru. Qala wa maana dhuhuri yaqtadhi al-ulu, maana ya dhuhur ni kwamba ina hukumu na kutaka ulu kuwa juu. Wa dhahiru shay'i ma ala minhu, dhahiri ya kitu ni kile kilichokuwa juu katika kitu. Wa butunuhu subhanahu ihatatuhu bikulli shay'in, wadhahiru walbatin. Butunuhu subhanahu ihatatuhu bikulli shay'in, ni kuzungukia kwake kila kitu anakijua, ndio walbatin. Wa butunuhu subhanahu ihatatuhu bikulli shay'in bihaithu yakunu aqraba ilayhi bin nafsihi, anavijua vitu kwa namna ambapo vinakuwa ni karibu zaidi kwake kuliko nafsi yake. Yakunu aqraba ilayhi min nafsihi Wa hadha qurbu al-ihatati al-amma, na huu ni ukaribu wa kukijua kila kitu na kuvizungukia vitu vyote. Hadha qurbu al-ihata al-amma, ukaribu huu ni ukaribu wa kuvijua vitu vyote na ukaribu wa kuvizungukia vitu vyote. Intaha kalamu Ibn Qayyim rahimahullah fi as-sawa'iq al-mursala. Wa qawluhu ta'ala wa huwa bikulli shay'in alim, wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye ni mjuzi wa kila kitu. Ay qad ahata ilmuhu bikulli shay'in min al-umuri al-madiyah wal-hadira wal-mustaqbala. Allah umezungukia ujuzi wake wa kila kitu katika mambo yaliyopita, mambo ya sasa hivi na mambo yajayo yote. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu katika mambo yaliyopita na katika mambo yanayoendelea sasa hivi na katika mambo yajayo. Qala wa min al-alami al-ulwi was-sufli, katika ulimwengu wa juu na huu wa chini. Wa min adh-dhawahiri wal-bawatin, na katika vitu vya dhahir na vya ndani. La ya'zubu an ilmihi mithqalu dharratin fil ardi wala fis sama. La ya'zubu an ilmihi, yani haujifichi na ilmu ya Allah, haijifichi wizani wa kitu kidogo katika ardhi wala katika mbingu. Hakuna hata kitu kidogo ambacho kinajificha Allah hakijui na hakioni. La ya'zubu an ilmihi mithqalu dharratin fil ardi wala fis sama. والشاهد من هذه الآية الكريمة إثبات هذه الأسماء الكريمة لله المقتضية لإحاطته بكل شيء زمانا ومكانا واطلاعا وتقديرا وتدبيرا تقدس وتعالى علوا كبيرا. Ushahidi wa aya hii ni kuthibitisha majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, majina ambayo yanahukumu ujuzi wake wa kila kitu, kwa zamani, kwa mahali, kwa kuvijua, kwa makadirio, kwa tadbiran, kwa matengenezo. Taqaddasa wa ta'ala uluwan kabira, Allah ametukuka utukufu mkubwa. Asema chini Sheikh Fauzan hafidhahullah, fal ayatu kulluha fi sha'ni ihatati rabbi subhanahu bijamii khalqihi min kulli wajhin. Aya hii yote inaelezea jambo la ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, anavyojua viumbe vyake vyote kwa kila upande. Wa anna alawalima kullaha fi qabdati yadihi ka khardalatin fi yadi alabdi, na kwamba vilimwengu vyote viko katika mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama khardala, kitu kidogo kilicho katika mkono wa mtu. La yafutuhu minha shay'un, hakuna kitu chochote kinachomfutu Allah subhanahu wa ta'ala katika vitu hivyo vya duniani na juu pia. Wa innama ata baina hadhihi sifati bilwawi ma annaha jariyatun ala mawsufin wahid. Asema Allah subhanahu wa ta'ala ameleta baina ya sifa hizi wau, wal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batinu, ameleta wau ma annaha jariyatun ala mawsufin wahid, pamoja kwamba sifa hizi zote zinapita kwa mwenye kusifiwa mmoja ambaye ni Allah. Liziyadati taqriri wa ta'kid, hii ni kwa sababu ya kuzidisha uthibitisho na usisitizo. Lianna alwawa taqtadi tahqiq alwasf almutaqaddim wa taqrirahu, sababu hii wao inahukumu na kutaka uhakikisho wa sifa yenye kutangulia na uthibitisho wake sifa hiyo. Wa hasuna dhalika limajiiha baina awsafin mutaqabila, na imekuwa ni zuri hilo kwa kuja sifa hizo baina ya sifa zenye kukabiliana. Kad yasbiqu ila alwahmi istib'adu liittisali biha jami'an, huenda ikatangulia kufahamiwa kuwa mbali ittisali, yani maunganisho baina yao na uhusiano baina ya sifa hizo. Qala fa inna al-awwaliyya tunafi al-akhiriyya fi adh-dhahir wa kadhalika adh-dhahiriyya wal-batiniyya fandafa'a tawahhumu al-inkari bidhalika at-ta'kid. Sema ile awwalia inapinga akhiria fi dhahir, kidhahir, Wakadhalika adh-dhahiria walbatinia, lakini ikaondoka dhana hiyo ya kukanusha kwa usisitizo huo aliyoweka Allah wa hiyo wau liziyadati at-taqrir wat-ta'kid. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut, mtegemee aliye hai ambaye hafi. Wa qawluhu wa huwa al-hakimu al-khabir, na yeye ni mwenye hikma na ni mjuzi. Qawluhu watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu abadan, ay fawwidh umuraka ilayhi, yategemeze mambo yako yote kwake Allah. Fawwidh umuraka ilayhi, yategemeze mambo yako yote kwa Allah. Fatawakkulu lughatan at-tafwid, tawakkul katika lugha ni tafwid. Yuqalu wakkaltu amri ila fulan, ay fawwadtuhu, nimeyategemeza mambo yangu kwa fulani, ay fawwadtuhu, hiyo ni kilugha. Wa maanahu shar'an i'timadu alqalbi ala Allah fi jalbi ma yanfa'u wa daf'i ma yadhurru. Tawakkul kisheria ni moyo kumtegemea Allah katika kuleta anawe mambo yenye manufaa na kuzuia mambo yanayodhuru. I'timadu alqalbi ala Allah ni moyo kumtegemea Allah fi jalbi ma yanfa'u, katika kuleta mambo yenye manufaa na kuzuia anayedhuru, kwamba yeye pekee ndiye anayeleta manufaa, yeye pekee ndiye anayezuia madhara. Hiyo ndiyo tawakkul. Watawakkulu ala Allahi naw'un min anwa'i al-ibada, kumtegemea Allah ni moja katika sampuli za ibada ambazo kila mmoja wetu anatakiwa ajipambe na ibada hii. Watawakkulu ala Allah naw'un min anwa'i al-ibada wa huwa wajibun, na tawakkul ni lazima, lazima kila Muislamu ajipambe na ibada hii ya tawakkul. Wala yunafi al-akhdha bil asbab, tawakkul hii haipingi kuchukua sababu na kushikamana na sababu. Tawakkul haipingi kutafuta sababu. Kwa mfano riski kwamba unamtegemea Allah kwamba yeye Allah ndiye mwenye kuruzuku watu, inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati matin. Lakini hiyo haipingi kwamba utafute kazi iwe ni sababu ya kupata riziki. Kumtegemea Allah haipingi kutafuta kazi. Huambii kwamba umtegemee Allah ukae nyumbani tu wali utakujilia hapo na maji nyama na nini, wewe kaa tu umtegemee Allah. Hakuna utegemee, utakufa na njaa. Mtegemee Allah, lakini tafuta sababu za kupata riziki. Allah ndiye anayeleta riziki, lakini sababu lazima, ndio al-akhdhu bil asbab. Mgonjwa hivyo hivyo, ukiwa mgonjwa unatafuta sababu za kupata shifa. Allah ndiye analeta shifa, wa idha maridtu fahuwa yashfini. Lakini sababu za shifa zipo, matibabu, utafute matibabu. Sio wewe umeshikwa na homa umejifunika mablangeti nyumbani wamtegemea Allah atakuponesha. Hakuna tawakkuli hivyo. Iqil badanak wa tawakkal. Mtume alimwambia sahabi mmoja, iqil badanaka wa tawakkal. Mtume mmoja katika masahaba alikuja na ngamia wake akamweka nje akaingia msikitini. Mtume akamwambia, yule ngamia vipi umemfunga? Atawakkal ala Allah, namtegemea Allah. Mtume akamwambia iqil badanak wa tawakkal, mfunge kwamba kwanza ngamia wako halafu ndio umtegemee Allah. Usimwache hivi hivi, atatoroka au atachukuliwa yule. Wewe uje na gari yako pale nzuri, umeiacha kila kitu ndani, funguo hukuifunga, halafu wajaingia msikitini wamtegemea Allah. Atoka kama utakuta gari hapo. Mtegemee Allah, funga gari yako, chukua funguo, tia lock, halafu wamtegemea Allah, Allah atailinda ile gari. Ndio al-akhdhu bil asbab. Qala bal yattafiqu ma'ahu tamaman, hii kutafuta sababu inawafikiana na tawakkul sambamba, kumtegemea Allah pamoja na kutafuta sababu, yattafiqu ma'ahu tamaman. Kwa hiyo tawakkul haipingi kutafuta sababu. Qala wa khassa sifata alhayati isharatan ila anna alhayya huwa alladhi yuthaqu bihi, ameihusu sifa ya uhai, watawakkal ala alhayy. Hii ni kuashiria kwamba alhayy, aliye hai ndiye anayetegemewa fi tahsili almasalih, katika kuleta maslahi.
Aliye hai ambaye hafi ndiye anayetegemewa katika kuleta maslahi. Wala hayata ala dawami illa lillahi subhanahu, hakuna uhai wa daima isipokuwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kitakufa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ana uhai wa milele. Qala wa amma al-ahya'u al-munqati'atu hayatuhum fa innahum idha matu dha'a man yatawakkalu alayhim, ama hawa walio hai ambao uhai wao unakatika kwa kifo, fa innahum idha matu, hao wakifa, dha'a man yatawakkalu alayhim, anapotea yule anayewategemea hao walio hai. Wa amma al-ahya'u al-munqati'atu hayatuhum, ama walio hai ambao hukatika uhai wao, fa innahum idha matu dha'a man yatawakkalu alayhim, wakifariki hawa hupotea yule anayewategemea. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliye hai ambaye hafi ndiye wa kutegemewa. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, washahidu min al-ayati al-karima anna fiha ithbata al-hayati al-kamila lillahi subhanahu. Katika aya hii kuna uthibitisho wa uhai kamili wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa nafya al-mauti anhu, na kumkanushia kifo Allah subhanahu wa ta'ala. Fafiha aljamu baina an-nafi wal-ithbati fi sifati Allah ta'ala. Katika aya hiyo kuna kukusanya baina ya kukanusha na kuthibitisha katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu wa huwa al-hakimu lahu ma'nayani, hii hakimu ina maana mbili. Ahaduhuma annahu al-hakimu baina khalqihi biamrihi al-kauni wa amrihi ash-shar'i fi ad-dunya wal-akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye hakimu, ndiye anayehukumu baina ya viumbe vyake kwa amri zake za kauni na amri zake za kisheria, fi dunya wal akhirah. Fi dunya ndiyo amrihi al-kauni, wal akhirah ndiyo amrihi shar'i. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye hakimu baina ya viumbe vyake kwa amri zake za hapa duniani na amri zake za akhirah. Wathani, maana ya pili ya hakim, annahu almuhkimu almutqinu lilashya, ni kwamba yeye ni mwenye kuvitengeza vizuri mambo yake, ni mwenye kuyatengeza vizuri mambo yake. Ma'khudhun min alhikma, neno hilo hakim limechukuliwa katika neno hikma. Wa hiya wad'u al-ashyai fi mawadhiha, ni kuweka vitu katika mahali pake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka vizuri vitu vyake vyote. Mwanadamu amemweka vizuri, akamuumba vizuri, wanyama amewaumba kama wanavyostahiki. Fahuwa subhanahu alhakimu baina ibadihi alladhi lahu alhikmatu fi khalqihi wa amrihi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye hukumu, kuhukumu baina ya waja wake. Allah ambaye ana hikma katika kuumba kwake na amri zake. Lam yakhluq shay'an abatha, hajaumba kitu chochote kwa mchezo tu. Walam yusharri illa ma huwa ainul maslaha, wala hajaweka katika sheria isipokuwa jambo ambalo ni aini, ndiyo dhati ya maslaha kwa viumbe vyake. Alkhabiru min alkhibra, alkhabir inatokana na neno khibra. Wa hiya alihatatu bibawatini alashyai wa dhawahiriha, ni kujua vitu vyote vya ndani na vya dhahir. Yuqalu khabirtu shay'a idha araftuhu ala haqiqatihi, nimekijua kitu idha araftuhu ala haqiqatihi, nikikujua kwa uhakika wake. Husema hivyo khabirtu shay'a idha araftuhu ala haqiqatihi. Fahuwa subhanahu alkhabiru, yeye subhanahu wa ta'ala ni khabir. Ay alladhi ahata bibawatini alashiyai wa khafayaha, ye Allah subhanahu wa ta'ala anavijua na kuvizungukia vitu vilivyo ndani na vitu vyenye kujificha na vitu vya dhahir. Kama ahata bidhawahiriha, kama anavijua na kuvizungukia vitu vilivyo dhahir, anavijua vilivyo ndani vyenye kujificha na vilivyo dhahiri vinavyoonekana. Washahidu min alayati alkarima anna fiha ithbata ismaini min asma'ihi subhana.
Ushahidi wa aya hii ni kwamba katika aya hii kuna uthibitisho wa majina mawili ya Allah katika majina yake matukufu, Al-Hakimu na Al-Khabir. Wa huma yatadhammanani sifataini min sifatihi, majina haya mawili yanakusanya pia sifa mbili katika sifa zake. Wa huma al-hikma wal-khibra, sifa ya hikma na sifa ya khibra, sifa ya ujuzi. Majina haya mawili yanafahamisha pia mbili katika sifa za Allah, wa huma al-hikma, sifa ya hikma, wal-khibra, na sifa ya ujuzi wake Allah subhanahu.